Hii ni Kakwale TV.
Yo, mambo vipi mtazamaji wa Kakwale TV? Bana, mimi naitwa Pascal Nkonje na leo moja kwa moja kutoka viwanja vya Leaders Club hapa jijini Dar es Salaam, kufuatia msiba wa mwigizaji maarufu sana hapa nchini Tanzania. Tumzungumzia mama yetu Grace Mapunda, au sio? Sasa Kakwale TV tumeweza kufika hapa bwana katika ile ya nafasi ya kuweza kumuaga mpendwa wetu Grace Mapunda. Sasa Kakwale TV pia tuko hapa na tutaendelea kukufahamisha nini ambacho kinaendelea, lakini pia tutakapopata nafasi ya kuweza kuzungumza na watu mbalimbali ambao wameweza kuhudhuria msiba huu, basi tutazungumza nao tuweze kufahamu tu ni kwa namna gani ambavyo wao wameguswa pia na msiba huu. Mimi ndo Pascal Nkonje, the microphone doctor, nyuma ya kamera ni mwanangu director Mwanyao, ndio ambaye tuko naye siku ya leo. Endelea kututazama.
Msiba huu. Kila msiba una mafundisho yake. Yaani ukija kwenye msiba kama hivi, kwanza lazima ujue la kwamba kila mtu atakufa. Kwa hiyo cha muhimu kwangu mimi sasa hivi ni hii dakika moja nilionayo hapa nayoongea na wewe. Hiyo dakika saa moja baadaye mimi hainihusu. Hii dakika moja hapa nilionayo hapa naitumiaje vizuri? Yaani natakiwa hapa niongee vizuri kuliko mtu mwingine yoyote aliyewahi kuongea, ili kusudi tukio hili ninalolifanya hapa linisaidie hapo mbele. Kwa hiyo nafasi ambayo Mungu anatupa kuishi, huo muda tunaopewa tuutumie vizuri kwa kutenda mema na kufanya mambo ambayo yatafanya tukumbukwe. Tumekusanyika hapa leo kwa sababu huyu dada alifanya kazi nzuri na anakumbukwa leo na atakumbukwa miaka 100 baadaye. Miaka 100 baadaye watu watakuwa wanaangalia wanasema alikuwepo mtu anaitwa Grace Mapunda. Sasa kila mmoja wetu ajiulize atafanya nini akumbuke miaka 100 baadaye. Huyu mama anayeuza ndizi hapo ajiulize nitafanyaje biashara yangu ya ndizi niweze kukumbuka miaka 100 baadaye. Huyu mcheza mpira sawa, mwandishi ajiulize nawezaje kuwa mwandishi bora nikumbuke miaka 100 baadaye.
Pole sana.
Naam.
Tuliona juzi hapa katika msiba wa Dida wa Wasafi, sio? Na kuna namna fulani ambayo uliguswa ambayo iliumiza watu wengi sana, na pengine labda kuhusiana na msiba huu wa mama yetu Grace Mapunda, ni kipi ambacho unaweza ukazungumza kwa namna ambavyo uliweza kumfahamu?
Mapunda ni dada ambao nilimkuta Kaole. Ila nilimkuta yeye kashaanza kucheza filamu. Mimi nimepitia Kaole kufanya mazoezi ya sanaa. Kipindi kile cha Steven Kanumba 2011 ndo nilikuwa nakutana huyo mdada, ananiambia Idi Mabiti, pambano utatoka. Mimi nilikuwa natumia, mimi ni comedy, natumia serious comedy, stand up comedy, yeye ni movie ya kawaida. Alikuwa ananisii na kunipa hela nauli. Baadaye tumeshaachana kama miaka 7 baada ya kuingia kwenye masuala ya soka, na mimi nikapatia jina kwenye soka, nimepambana sana. Huwezi kumwambia Mungu kwa nini umemuua huyu mwanadada. Au uwezo kulaumu. Kwa kifupi, wa Tanzania tumepoteza pengo. Nataka niwaambieni watu watofautishe pesa na mtu maarufu. Maarufu ni zaidi ya pesa. Wewe kama una pesa, alafu mwingine ni maarufu hana pesa. Sisi maarufu tunaambia nyinyi mwenye pesa mko kwenye giza. Maarufu ndio kila kitu. Uwezo ukenda sehemu ukakutana na viongozi wakubwa, kama wewe sio maarufu, hela watu hawakujui. Mtu kama huyu maarufu serikali inamtegemea kuitangaza nchi. Anaweza akasimama serikali ikamtumia, bwana acheni kuvaa nusu uchi, na yaka anatangaza watu wakamsikia. Mtu maarufu kama huyu akifa ni sawa sana watu maarufu 10,000 kuliko kufa yeye, bora afe watu 10,000 ambao wana umaarufu. Yaani na imaanisha, siko umenielewa vizuri? Kwa hiyo mtu kama maarufu ni sawa sana watu 10,000 ambao sio maarufu. Kwa kifupi tumepoteza watu 10,000 ambao sio maarufu, ndio tumempata Mapunda huyu mmoja. Mungu juzi kamuua Pembe. Pembe ni mtu alikuwa comedy sana, anafurahisha watu. Kipindi cha Kaole alikuwa anaonekana, kaondoka Pembe. Baadaye Mungu akamuua Mapunda, Dida Mashamsham. Mungu akosei, siku ya parapanda ya mwisho watafufuka na sisi tutakosha kwa tutafufuka. Hii ni njia ya wote. Huo Diamond Platnumz, ujifanye Harmonize, ujifanye sui nani nani. Pua kama imeangalia chini utakufa, kama imeangalia juu hautakufa. Viumbe vyote tutakufa. Na wasii watu wakasikizeni nyimbo vizuri ya dunia tunapita. Hiyo nyimbo inatuhusu watu wote.